Take a look at what happened.
Rais wa Marekani Joe Biden ametoa hotuba kwa taifa la Marekani baada ya aliyekuwa rais wa nchi hiyo Donald Trump kuponea chupuchupu jaribio la mauaji. Biden alianza hotuba yake kwa kuwaambia Wamarekani juu ya haja ya kutuliza joto la kisiasa katika taifa hilo. Katika hotuba yake, Joe Biden kwa mara nyingine tena anatoa rambirambi zake kwa familia ya Corey Comperatore, mtu aliyeuawa kwa kupigwa risasi Jumamosi.
My fellow Americans, I want to speak to you tonight about the need for us to lower the temperature in our politics. And to remember, while we may disagree, we are not enemies. We're neighbors, we're friends, co-workers, citizens, and most importantly, we are fellow Americans. We must stand together. Politics must never be a literal battlefield, and God forbid, a killing field. I believe politics ought to be an arena for peaceful debate, to pursue justice, to make decisions guided by the Declaration of Independence and our Constitution. We stand for an America, not of extremism and fury, but of decency and grace.
This evening we had what we're calling an assassination attempt against our former president, Donald Trump. It's still an active crime scene. As I mentioned, we have a number of agents on scene. We also are working closely with other federal agencies, our state partners, and our local police partners as well. With that being said, also, we do not currently have an identified motive, although our investigators are working tirelessly to attempt to identify what that motive was.
Rais Biden amekariri kwamba vurugu kamwe sio jaribio katika siasa la Marekani, akiorodhesha msururu wa matukio ikiwa ni pamoja na jaribio la mauaji ya rais wa zamani Donald Trump, shambulio la Januari 6 bungeni na shambulio la spika wa zamani Nancy Pelosi. Trump siku ya Jumamosi alishambuliwa kwa risasi na jamaa alitambulika kama Thomas Matthew Crooks mwenye umri wa miaka 20, mkazi wa Bethel Park, Pennsylvania. Rais huyo wa zamani alikuwa kwa harakati zake za kampeni wakati risasi ilipompiga sikio la kulia. Hata hivyo, aliokolewa kwa haraka na walinzi waliokuwa katika mkutano huo.
Let me get my shoes on.
Hold that in your head, it's bloody.
So we gotta move to the bus. Move to the bus. Let me get my shoes.
Okay, my shoes down. Get the shoe.
Watch out.
Kevin Sewe, Mwanzo TV.